Sawa bwana. Sasa tukiachana na pande za Mavueni, tunaruka moja kwa moja kule mpaka maeneo ya Nakuru, mpaka kwa Susan Kihika kule maeneo ya Nakuru kuna Menengai 6 Healing and Deliverance, au sio bwana? Menengai 6 ya the mightiest prophet Owuor, au sio bwana? Sasa Prophet Owuor leo ameweza ku break silence. Moja kati ya kitu ambacho kinatembea sana hapo kwenye mitandao ya kijamii saa hivi ni hichi alichokisema. Kwanza kisikize hichi alichokizungumza leo. Hebu kwanza kisikilize kutoka kwa mightiest the prophet Owuor. Twende kazi.
What have you seen today?
Umeona nini leo hii?
Today you see a church that is preaching money, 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 money.
Leo hii unaona kanisa ambalo linahubiri pesa, pesa, pesa.
Safi, which is okay, which is fine. Sasa kwa moyo mpole na moyo mnyenyekevu, nataka nikukaribishe kwenye hii conversation na maswali, swali moja tu la msingi. Hivi je, mtu wa Mungu, popote pale mahali unashiriki na mahali ulipo, kuna pasta au kuna makanisa kweli ambayo yanafanya hichi Owuor alichokisema? Kama yapo, mtu wa Mungu, tuambizane tu ukweli, tuambie hata tu chini ya comment kwamba makanisa hayo yapo na nakubaliana na Owuor kitu alichokisema. Lakini pia vile vile unapaswa ujue hivi kwamba kanisani ndiyo shughuli zote za kanisa ziendelezwe, zinahitaji sadaka. Ndio shughuli zote za kanisa ziendelezwe vizuri, zinahitaji fedha, ambayo hiyo fedha imegawanyika katika category, different category. Number one, kuna tithe, na unajua kabisa kazi ya tithe ni nini. Number two, there is sacrifice, na unajua kabisa kazi ya sacrifice ni nini. Number three, kuna wherever you want to call it is okay, lakini zote hizo zinajumuishwa kama fedha ama pesa ama money ama mula, wale wengine wanasema hivyo. Unaona bwana? Sasa ili kanisa liendelee linahitaji hivyo vitu vyote, lakini ndiyo japo kuna baadhi ya makanisa tumesikia kwamba pasta walioko pale wengi wao wako pale kwa ajili ya masilahi yao binafsi, kwa ajili ya kujichumia fedha nyingi kutoka kwa watu na ambazo hawazifanyii kazi. Mfano mzuri tu, na kama nitakuudhi unisamehe. Mfano mzuri tu ni huyu hapa pasta wetu, Pasta Sami. Badala ya kutengeneza kanisa ameenda kununua Prado, aka kanisa bado ni ya mabati na kiwanja bado hawajakilipia. Huo ni ufujaji wa fedha na hatuwezi tukaukubali huo. Sasa hayo ndo makanisa ambayo Owuor anazungumzia. Unaona bwana? Sasa ukija kwenye uhalisia wenyewe ulivyo ni kwamba kwa mfano kama kwenye altar yetu pale Mavueni, ukijaribu kuangalia fedha ambazo Pastor Ezekiel anazozipata ni nyingi kiukweli, ni nyingi kiukweli, hata sometimes hazinaga idadi. Watu wakiamua kutoa wanatoa kweli, sijui namba 12, namba 17, namba ngapi. Kuna mtu hata niko sure kabisa hata ashawahi toa zaidi ya hizo zote, hata milioni na malaki watu wanatoa, lakini tunaona mahali fedha zinaenda, tunaona mahali fedha zetu na dhabihu zetu zinavyofanya kazi. Kwa mfano niulize, zinafanya kazi vipi? Zinafanya kazi hivi, pale Mavueni kuna nyumba zilitengenezwa pale za watendakazi which is wanakaa free. Hizo ni tithe zetu which is okay. Kuna ile meza ya Bwana inanunuliwa jamani, zile divai na zile mikate zinanunuliwa, ni fedha yetu pia. Namba tatu iko hivi, marestaurant ambayo anafanya ni kwa ajili ya kusapoti nini maisha ya watu. Ukifika pale usikose restauranti, usikose hoteli, usikose pa kuweka mafuta, usikose hospitali for example, usikose kila kitu kiko pale. Ni zile zile fedha zetu zinatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sio lazima ufanyiwe kila kitu bure, mtu wa Mungu, na hakuna kanisa linaloendeleshwa bila sadaka. Kwa hivyo sisi pale Mavueni sisi tunaona mahali fedha zetu zinaenda, which is sisi tunafurahia kabisa mahali, kwa sababu pesa. Na kingine cha mwisho kabisa nisisahau, akipata pesa hivi, si ameenda kununua mabati kule Tanzania, si ameenda kununua chakula kule Tana River, si bado ataendelea Garissa na kwingineko kwingi, si bado anasaidia watu kutoa school fees za bure? Sasa hapo utauliza fedha inaenda wapi kweli? Tulikuwa tu kwenye hiyo hoja ya Owuor kwamba kuna baadhi ya makanisa sasa hivi wanadai fedha tu za wanasiasa na wanadai tu fedha zao kujilimbikizia mapesa mengi kibao, which is Mungu hataki. Hii conversation ni kuulize, ni mbaya au ni nzuri? Nabezi kwa Ezekiel ama nimebezi kwenye Christianity kwa ujumla? Na kuacha na question mark. Niandikie chini ya comment, jibu unavyojisikia. Tunazingatia komenti zenu. Asante. God bless you.